Yes, ujambo mpenzi mtazamaji, jina langu ni Presenter Vendy na kipindi hewani ni kipindi Jungu la Siasa. Sasa hivi tunaweza kuangazia masuala ya kisiasa ambayo yametendeka katika taifa la Kenya. Hapo jana katibu wa chama cha ODM Sifuna ambaye ni seneta wa Nairobi ameweza kuwarai wanachama wa ODM na kuwapa onyo kwamba wasiweze kuongelea siasa za mwaka 2027, siasa za urais. Je, inaashiria nini kwamba Sifuna mapema hii mwaka 2025 kuwaonya viongozi wa ODM? Kumbuka katika ODM kuna kiongozi kama Okiya Omtatah ambaye ni seneta wa Busia ambaye ametangaza waziwazi rasmi kwamba atakuwa akiwania urais mwaka 2027. Katika chama cha ODM pia kuna jamaa anajulikana kama Babu Owino, mbunge wa Embakasi, pia naye ndoto yake ya kisiasa imeweza kukua na kung'aa kabisa. Je, inaashiria nini kwamba chama cha ODM kimeingia mkataba na UDA ama Kenya Kwanza kufikia mwaka 2027, labda Rais William Ruto na Raila Odinga wataweza kusimama ama wataweza kutengeneza chama kimoja ambacho kitakuwa kisimama katika uchaguzi unaokuja. Na katika upande wa pili, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na Kindiki wameweza kutoa cheche za makucha na ni kujua nani mkali. Je, kati ya naibu wa rais wa sasa Kithure Kindiki na Gachagua, nani ana usemi mkubwa katika Mlima Kenya? Kumbuka kwamba wote wanauania ubabe wa mlima huo. Kumbuka kwa sasa Rigathi Gachagua ameweza kukita mizizi tangu aweze kubanduliwa katika wadhifa wake wa naibu wa rais na kupewa Kithure Kindiki. Ameweza kusema kwamba yuko kwenye ground anasikiliza wananchi. Kwa hivyo basi kama wewe ni mkazi wa Mlima ama unatazama kipindi hiki, ni uweze kuniambia kwenye comment section, kati ya Kithure Kindiki na Gachagua, nani ambaye ana usemi mkubwa katika Mlima Kenya? Jina langu ni Presenter Vendy. Kupata video hii enda kwenye YouTube una search jina Presenter Vendy, nitakuwa kwanza kutokelezea. You just subscribe, like and share. Katika mitandao ya TikTok, Facebook ni Presenter Vendy. Asante sana kusikiliza kipindi hiki na uweze kutoa comment, maoni yako katika swali la kwanza kati ya ODM imeingia mkataba na Kenya Kwanza, la jambo la pili kati ya Gachagua na Kithure Kindiki, nani mkali wao katika Mlima Kenya? Bye bye.